Aha, iPhone kama device nyingine yoyote ni kifaa ambacho kimetengenezwa na mwanadamu na ndio maana kuna warranty. Kwa hiyo kifaa chochote ambacho kimetengenezwa bwana kina uwezo wa kuharibika.
Type C.
Yeah, watatumia charger ya Type C kutokea ile light cable ambayo ni ya kawaida, lightning cable ambayo ilikuwa inatumika kawaida. So this time wametoka wanatumia Type C ambayo ndio universal charger. Wameweka kitu kinaitwa action button. Inakuwa sio ya kupandisha na kushusha, inakuwa ya kubonyeza. Kuna kitu cha namna hiyo. Zimekaa mahali pake, color zipo ni color nzuri. Muonekano wa simu kiujumla ni mzuri, kioo quality ilikuwa ni nzuri. Kuna vitu vingi sana vimeongezeka watu wategemee kwenye matumizi. Yeah.
Mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Nimeamua kuingia maeneo ya makumbusho hapa stendi kwenye mabasi ambapo kuna maduka mengi sana ya simu za aina iPhone, Apple. Kama tunavyoweza kujua juzi hapa simu ya iPhone macho 13 ambayo inaenda kwa season ya 15, namaanisha iPhone 15, iPhone 15 imeweza kuzinduliwa. Sasa kama uweza kupita mitandaoni huko na imani ushakutana na zile story kwamba bwana ukifika maduka makumbusho pale unaweza kukutana na 15 used ishaingia da. Bwana, maswali yamekuwa mengi. Sasa nimeamua kufunga safari kufika hapa kuweza kuongea na kuweza kujua hii iPhone kweli imeshafika Tanzania au kama bado haijafika, lini itafika, bei zake zitakuwaje, kwa sababu tunakumbuka msimu wa mwisho ilikuwa ni iPhone 14. Sasa hivi tuna iPhone 15. So nipo kwenye duka la moja wa wauzaji wa aina ya simu za iPhone macho matatu ambaye nahisi ana upeo mkubwa zaidi. Ndio maana nimeweza kufika hapa ili kuweza kujua maandalizi, tujipangaje, tujipange na shilingi ngapi? Je, kweli used zimefika hapa makumbusho? Ungana na mimi kwenye exclusive interview na mbobezi kabisa wa hizi kazi. Bwana semaje, nimekukuta kwenye biashara kwanza, kama ulikuwa unaongea na mteja hivi nimekukatia mambo ya order za iPhone 15 nini hayo?
Si unajua tena toleo jipya likiingia oda ni nyingi, simu ni nyingi, kwa hiyo yeah.
Okay, kwa majina yako kwanza naomba ujitambulishe kwa mtu ambaye anakuangalia hapo na uhusika wako hasa hapa ofisini kwako na kazi ambayo unaifanya.
Aha, mimi ni muuza simu za iOS pamoja na Androids, simu mbalimbali. Kwa jina naitwa Godfrey Emmanuel Mjema na jina la biashara anafahamika kama iTech Pro TZ.
Okay, sawa mzee wa iTech Pro. Sasa nimekuja hapa kupata details kidogo kuhusiana na simu mpya iPhone 15. Maneno yamekuwa mengi sana. Watu mtaani wameshaanza kuzusha maneno, ukifika makumbusho kwenye maduka ya iPhone pale unaweza ukapata used 15, na pia watu wengine tena wanaanza kusema kwamba bado hazijafika Tanzania. Hem, nieleweshe kwanza nini ambacho kinaendelea na kama zitaingia hapa, zitaingia kwa gharama gani, zitaingia tarehe ngapi na process inakuwaje?
Aha, kimsingi kwanza huo ni uvumi. Ni maneno tu, memes za hapa na pale, lakini kimsingi bado hakuna iPhone 15 used. By the way, hata mpya kwa sasa bado hakuna iPhone 15, bado hazijaingia. Kilichotokea ni kwamba Apple wamerelease, wametuonyesha toleo namna ambavyo itakavyokaa simu iPhone 15 na product mpya zilizoingia za Apple, namna inavyoonekana, function zake na lini itaachiliwa rasmi kwa ajili ya matumizi. Lakini kwa ajili ya matumizi bado haijaanza kutumika na bado haijaingia sokoni rasmi. Pale tu ni kutuonyesha specifications itakavyoonekana, nini tutarajie kukipata kwenye iPhone 15. Ndicho alichokifanya juzi.
iPhone 14 ilikuwa bei yake so kipolepole, ilikuwa nzito kidogo. Huku kwenye 15 sasa itakuwaje? Hem, nieleweshe labda kwa bei zake ambazo watu hata tujiandae pia kwa wapenzi wa iPhone.
Kimsingi kwa kweli bei ni ya moto, bei itakuwa ni ya moto. Nisikufiche, bei ni ya moto, watu waandae bajeti nzuri. Bei ni ya moto kwa sababu toleo ni jipya na unajua inapotoka kunakuwa na pressure ya watu kuhitaji. Lakini pia kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu, kwa sasa siwezi nikawaeleza bei rasmi kwamba itauzwa vipi kwa sababu haijaingia bado sokoni. Lakini tunaweza tukawapa dodoso, tukawadokeza. Kitu ambacho wamekifanya Apple baada ya kuzitambulisha bidhaa zao mpya ikiwemo iPhone 15, wametoa matarajio ya bei kwamba itaanzia kiasi fulani. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kwa iPhone 15, nazungumzia 15 plain. Ukiangalia Apple juzi wameintroduce, wamesema kwamba itaanzia dola 799 ambayo kwenye pesa ya Tanzania ni almost shilingi milioni 2. Ukiangalia na exchange rate iliyopo sasa hivi ni almost shilingi milioni 2. Ukija iPhone 15 Plus ita range almost dola 800, wamesema itaanzia dola 899, almost milioni 2 kama na laki tatu, milioni 2 na laki mbili. Ukija 15 Pro Wamesema itaanzia dola 999, ni almost 2,500,000. Aha, alafu 15 Pro Max sasa, mnyama mwenyewe. Wamesema itaanzia dola 1199, ni almost milioni 3 na ushenzi. Sasa wamesema itaanzia, sio kwamba ni bei kwamba ndio bei iko pale, ni fixed, hapana. Wamesema itaanzia, maana yake ni kwamba tutegemee bei itakuwa juu zaidi ya hapo. Na hizo ni bei za Apple Store, lakini kama tunavyofahamu bado Tanzania hakuna rasmi kabisa authorized dealer wa Apple.
Unamaanisha nini unaposema authorized dealer? Authorized kitu kama hicho sijui nimepatia.
Oho, ninachomaanisha ninapozungumzia authorized dealer ni mtu ambaye ni msambazaji maalumu aliyepitishwa na wauzaji na wenye kampuni Apple wenyewe. Huyo ndio authorized dealer, anafahamika kabisa Apple.
Mbona hapa Tanzania tunapata simu za Apple? Tunapata kutoka kwa nani sasa? Maduka yako mengi sana. Inamaanisha hatuna hata mmoja.
Kiukweli maduka yako ni mengi, simu zinapatikana, wasambazaji ndio sisi, lakini kinachotokea ni kwamba sisi tunaziagiza nje kwa watu ambao sasa ni authorized kutokea Apple. Kwa hiyo sisi tunachukua kwao nasi tunaweza kuwaleta, tunawarahisishia watumiaji wetu wa Tanzania waweze kuzipata kwa urahisi.
Hao authorized wanapatikana nchi gani na nchi gani ambapo nyinyi mnapoagiza hizi simu?
Aha, wanapatikana sehemu mbalimbali. Bahati mbaya bado kwetu bado hakuna authorized dealer, namaanisha Apple Store rasmi hakuna Tanzania, lakini ukiangalia nchi mbalimbali duniani wanapatikana. Ukiangalia kwa mfano Dubai wapo, Apple Store ipo, ukiangalia China, UK. So na sisi mara nyingi tunaoda kutokea China, UK, Dubai.
Utofauti ambao upo kwenye iPhone 15 ambapo tulikuwa nayo ya mwisho 14, watu tumetumia sana mambo ya wireless charge pale. Vitu gani ambavyo vinanishawishi niweze ku top up, niweze kuongeza hela nichukue 15?
Kimsingi vitu ni vingi. Kama unavyosema, kinachotokea vilivyokuwepo kwenye 14 vipo, ila kinachotokea vimeongezwa vingine. Kwa mfano uwezo wa kamera tegemea imekuja na uwezo mkubwa zaidi, lakini ukiangalia kwa muonekano sasa this time watatumia Type C.
Type C.
Yeah, watatumia charger ya Type C kutokea ile light cable ambayo ni ya kawaida, lighting cable ambayo ilikuwa inatumika kawaida. So this time wametoka wanatumia Type C ambayo ndio universal charger. Alafu pia ukiangalia kitu kingine tofauti kubwa haraka haraka ni kwenye button. Kwenye kuna hii button ya kwa ajili ya kumute ya iPhone tunayoizoea kawaida. This time wameweka kitu kinaitwa action button. Inakuwa sio ya kupandisha na kushusha, inakuwa ya kubonyeza. Kuna kitu cha namna hiyo. Lakini pia kuna issue ya color. Color zimekaa mahali pake, color zipo ni color nzuri. Muonekano wa simu kiujumla ni mzuri, kioo quality ilikuwa ni nzuri. Kuna vitu vingi sana vimeongezeka, watu wategemee kwenye matumizi. Yeah.
Haya uvumi kwamba ukiingia pale makumbusho pale maduka ya iPhone pale unaweza ukapata used 15. Hii vipi brother? Maana tunaona mpaka wauzaji wengine wana post memes bwana. Wewe unaweza ukaipata 15.
Kama ulivyosema wanaposti memes zile. Ni memes na zitabaki kwa memes, lakini kimsingi bado 15 haipo makumbusho, haipo Tanzania, na bado kimsingi haijaanza kutumika mahali popote duniani. Mpaka tarehe 22 ndio tarehe rasmi ambayo itaingia kwa ajili ya matumizi, itakuwepo sokoni. Lakini this time kimsingi iwe used iwe mpya, hakuna bado, hakuna makumbusho. Hizi ni
Maana huenda kuna wengine ambao washapigwa tayari, unajua kuna watu wanatumia fursa, wanaweza kusema bwana wewe lete hela tunakuunganishia hapa nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unawaambiaje ambao huenda washapewa labda hizo fununu au hizo story labda?
Kikubwa nachoweza kuambia watumiaji wa simu za iPhone this time wa Tanzania, nachoweza kuambia ni kwamba kwanza watu wasinunue simu njiani, wasinunue simu ovyo, waje kwetu sisi watu ambao tunahusika, tuna reputation nzuri kwenye uuzaji wa simu, watu rasmi, kwa sababu unajua sasa hivi kuna mambo ya kuuziana. Lakini kingine ninachotaka kuambia kwenye swala la kupigwa hapa ni waweke wazi, wajue kitu chenye wajue kitu bora kina gharama. Sasa waepukane na swala la kuhitaji bei, tunasema ya bei za kitonga zile, waepukane na hicho kitu. Hiyo ni sababu kubwa sana inasababisha Tanzania wanaibiwa. Yeah.
Lini rasmi tutaweza kumiliki iPhone 15 kwa Tanzania?
Kwa Tanzania wategemee kuanzia tarehe 23 kwenda mbele, kwa sababu tarehe 22 ndio siku rasmi ambayo rasmi simu ya iPhone 15 itaanza kutumika. Kwa hivyo kutokea pale kuna taratibu za kusafirisha, mambo ya ushuru na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuanzia tarehe 23, 24, 25 sasa kwenda mbele, wategemee wataweza kuzipata mkononi.
Sawa, kwa kumalizia, bwana, nimeweza kumuona msanii Official Nai aliposti simu ambayo alikuwa anaitumia ni iPhone macho matatu, lakini imeweza kulipuka. Pia hata Tessy Chocolate kama muda kidogo nyuma naye pia aliweza kuposti simu ambayo alikuwa ameweka kwenye chaji ikalipuka. Sababu zinakuwa sasa ni nini tena huenda kwa iPhone ambayo ni simu ambayo tunaiamini sana kwenye quality na vitu kama hivyo, mpaka kupelekea kubust au kubutuka na vitu kama hivyo?
Aha, iPhone kama device nyingine yoyote ni kifaa ambacho kimetengenezwa na mwanadamu na ndio maana kuna warranty. Kwa hiyo kifaa chochote ambacho kimetengenezwa bwana kina uwezo wa kuharibika. Kwa hiyo sio kwamba ni guarantee kwamba iPhone ndio nini, hapana. Kama ilivyo kifaa kingine, kama gari ambavyo linaweza likawa ni lipya na likapata breakdown na vitu vya namna hiyo, kopia zina, lakini sasa issue ya kulipuka most of the time inachangiwa na matumizi mabaya ya simu, hasa kwenye swala la mfumo, kwenye utaratibu wa kuchaji.
Kwenye kuchaji sehemu gani hapo, labda utaratibu gani, nikifanya kitu gani simu inaweza kanilipukia?
Namaanisha ile rutini mbaya ya kuchaji. Unajua hata simu na yenyewe na taratibu yake. Simu inahitaji service kama vitu vingine, ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Lakini pia ina utaratibu wa kuchaji. Kwa mfano, kutumia simu, matumizi ya data ya muda mrefu ukiwa kwenye chaji ni tatizo. Kutumia simu kaiacha ikaisha mpaka ikaenda ikabakia zero ikazima pasipo kuichaji, na yenyewe ni vitu ambavyo vinachangia betri inachoka kwa mapema. Au kulaza simu kwenye chaji sio kitu salama sana, hata ukiangalia kwenye taratibu na matumizi sahihi ya betri. Kwa hivyo most of the time swala la kulipuka vitu, kulipuka betri, simu kulipuka betri ni matumizi mabovu kimsingi. Yeah.
Ni kutokuwa makini unamaanisha?
Kutokuwa makini au kutokuelewa, kutokujua au kujua na kupuuzia. Yeah.
Kwa hiyo simu cha kwanza haitakiwi kulala kwenye chaji.
Simu sio salama, sio salama kwa betri kuilaza simu kwenye chaji usiku mzima. Sio salama kutumia simu mpaka ikaisha ikazima chaji. Yeah, na kutumia simu kwenye chaji sio salama kabisa. Kwa hivyo kimsingi vipo na vingine vingi, lakini vikubwa vitatu vya haraka haraka ni hivyo ambavyo vinachangia kuwa betri kwa haraka.
Mpaka sasa hivi umepokea oda za watoto wa kiume, wa kike ambao wanaitaka 15 hata kuja kutop up. Ipi nyingi hapa, kwa watoto wa kiume au wa kike?
Bwana, kimsingi kiukweli watoto wa kike oda ni nyingi zaidi, simu nyingi sana. Nadhani umenikuta nazungumza na simu. Huyu ni mtoto wa kike, nadhani kama ulifanikiwa kusikia, ni mtoto wa kike, yule ni mwanamama, wanamama, watoto wa kike ndio. Kimsingi simu ni nyingi kutoka watoto wa kike.
Eh bwana.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu. iTech Pro kitu kama hicho.
Yeah, iTech Pro.
Basi tuambie watazamaji wanaokutazama tunakupataje hapa Makumbusho, uko sehemu gani?
Mimi niko Makumbusho basi stendi karibu na opposite na gate la kutokea magari. Ninaitwa iTech Pro, ukiulizia mtu yote utanipata, lakini nambari yangu ya simu ni 0754533930. Instagram iTech Pro TZ, basi utaweza kunipata, unanipigia, unaweza ukaweka order ukafanya top up, na sio 15 tu, mpaka version za chini kama X, 7 Plus. Kimsingi unapata Samsung nzuri used kutoka Dubai na mpya zote brand new unapata. Kwa hiyo cha msingi tupigie simu, tutakuelekeza, utafika ofisini kwetu, tutafanya biashara. Bidhaa zetu ni bora na bei zetu ni reasonable kulingana na quality ya mzigo ambao tunaleta.
Hebu mueleweshe yule mteja ambaye anapenda sana kununua simu mikononi, maanake ndio huenda zinazolipuka lipuka hizi. Mueleweshe kitu.
Nachotaka kuambia watu, nitarudia pale mwanzo, wachukue simu wachukue simu sehemu rasmi ili waweze kupata warranty. Hicho ndicho kitu kikubwa kinachoweza kumlinda mtumiaji. Yeah, na kwa simu used most of the time na washauri waje wachukue simu huku dukani. Ni used, kwa mfano kama used utahitaji uje uchukue huku dukani. Tunazo used ambazo zimetumika kidogo UK, China, tunazichukua. Sasa zile zina warranty na zinakuwa zimetumika kwa muda mfupi sana, ukiziangalia quality yake ni nzuri na vitu vinaona. Kwa kimsingi wasichukue simu za mikononi, waje wachukue simu zenye warranty.
Mimi ni Imani Nai Tessy, mtakuwa mmenielewa, nimeshawaletea chimbo lenu hapa kwa mzee mwenyewe anaitwa iTech Pro, mzee wa ma iPhone macho matatu na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Twitch. Bwana yangu ni hayo tu kuhusiana na iPhone 14, sijui imefika Makumbusho bado. Tarehe 23 huko tutakuwa nazo. Bei na imani utakuwa umezisoma vizuri. I go by the name Twitch, behind the camera kumuita Omi.